Tuko na Ebitoke pia ameweza kufika siku hii ya leo kwenye fainali ya BSS mwaka huu. Mambo Ebitoke?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Leo uko peke yako, umeingia mwenyewe vipi?
Shwari, kawaida. Baby amesafiri.
Simko iko wapi?
Amesafiri, hayupo, ametoka kidogo.
Ah, kwa hiyo umekuja mwenyewe.
Eh?
Kwa hiyo umeamua kuja mwenyewe.
Ya, nimeamua kuja mwenyewe.
Okay.
Hata ukiniona mimi ni sasa umemwona yeye.
Okay. Ebitoke, safari yako ya sanaa ilianza lini rasmi?
Safari yangu ilianza mwaka 2016. Ya, ndo mwanzo wa safari yangu ya sanaa.
Na ilikuwaje mpaka ukagundua hichi kipaji chako?
Japokuwa haya maongezi yanahitaji tuongee sehemu ambayo iko cool, lakini ni kwamba nilivyojiunga na Timamu, mimi nilijiunga kama mwigizaji wa kuigiza serious. Lakini kwa kipindi chote nilichokuwa pale, Director Timothy yeye ndo aligundua kwamba mimi naweza kuchekesha. So akawa ameona kipaji changu ndani yangu, akawa amenipa character hiyo ya Ebitoke, akawa amenipatia na jina. So nitabaki namshukuru kwa hicho kitu alichonifanyia kwenye maisha yangu.
Na baada ya kutoka Timamu sasa uliamua kuwa wewe kama wewe au uliingia kwenye management nyingine?
Baada ya kutoka Timamu nilijaribu kuwa na watu wengine lakini tulishindana, but for now niko mimi kama mimi, najimanage mwenyewe, nafanya kazi zangu mwenyewe kwa sababu pia ni kama na kampuni yangu mwenyewe.
Utofauti kati ya kuwa chini ya management na kuwa wewe kama wewe ukiwa unafanya kazi zako mwenyewe ni upi?
Kwa sisi wasichana kwanza kuwa ndani ya management ni changamoto kwa sababu wale mameneja wanakuwa wanatuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sometimes unakuta pale ambapo meneja amekutongoza ukamtaka, hata ile kazi unakuwa unaifanya, si ni mpenzi wangu tu, sina ile. Kwa hiyo sijui kwa wanaume, kwa watoto wa kiume, lakini kwangu mimi kwa sababu sitaki nikasema kwamba naendekeza mapenzi kwa meneja, nitashindwa kufanya kazi, nitaanza kumdharau, umeelewa, nitashindwa kuconcentrate zaidi, nitasema sasa atanisaidia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi imenikumba, mameneja kunihitaji mapenzi, ndio maana hata nimeamua tu niweke msimamo wa kwamba nafanya kazi zangu mimi kama mimi. Yeah.
Ulikuja kitofauti sana. Tulikuwa tumezoea comedy za aina fulani, lakini ulijibrand kitofauti sana. Ile idea ya kupaka mafuta, kukuwa na unapaka lipstick nyingi ilitoka wapi?
Ile idea ni kama nilivyokuambia mwanzo, Director Timothy yeye ndo alinipa, yeye ndo alileta, yani akaiweka kwangu kutokana na the way character yangu ilivyokuwa. Yeah.
Okay. Na labda mafanikio ambayo umeyapata ambayo sisi labda hatuyafahamu, tukiachana na haya ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kwanza kubadilika tu wewe mwenyewe muonekano, dili unazopata, kitu gani ambacho hatukifahamu ambacho Ebitoke umekipata kutokana na sanaa unayofanya?
Kuna kitu ambacho nimekipata ambacho kwa sasa hivi siwezi kabisa kukiweka hadharani. Ya, kwa sababu hicho kitu ni familia yangu ambao nimeikabidhi na familia yangu haihitaji kabisa kujulikana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna mambo mengi ambayo nimeyapata kwa sababu kama ninaweza kuraise familia yangu mimi kama mimi na kulipa kodi mimi kama mimi, hivyo ni vitu vikubwa, umeelewa? Kwa sababu wengi hawawezi, lakini mimi sina manager, sina nini, bado naweza kukula, kuishi mjini, kuvaa vizuri, kupendeza kama unavyoniona na kufanya maisha yangu ya kila siku na kufanya kazi zangu kwa sababu mimi na production yangu mimi kama mimi. Siendi kukodi kamera kwa mtu au sikodi maki kwa mtu labda ni edit, hapana. Kwa hiyo na mafanikio yangu ambayo nimeyapata ambayo hayanimaanishi mimi kwenda labda kuwa na manager kwa sababu deals zinaingia. Yaani naishi maisha ya siku zote yani.
Yule msichana ambaye amebweteka sasa, hataki hata kujaribu kufanya kitu kidogo tu kwa ajili ya kujiinua yeye mwenyewe labda pamoja na familia yake, unamwambia nini?
Mimi naambia kwamba wanatakiwa wafate mioyo yao inataka nini. Sio moyo umetaka labda umetamani, wasifate tamaa ya moyo, bali waangalie kile kitu ambacho kiko ndani yao. Unajua sisi wasichana wengi hatuna confidence. Unakuta tunaweza kufanya kitu fulani lakini hatuna confidence. Kwa msichana yeyote yule akiwa na confidence anaweza akafanya kitu chochote kile kwenye maisha yake. Anaweza asimtegemee mwanaume, anaweza akaishi maisha mazuri anayoyataka, anaweza akajenga nyumba, akaendesha gari anayotaka bila kumtegemea mwanaume. Kwa sababu kila kitu kinaenda the ambavyo unavyojiwekea kichwani kwako.
Ukisema mimi I'll fight au ukisema mimi nitadanga, utakuwa vyovyote utakavyotaka. Ni wewe tu na akili yako ambavyo unatamani kuishi. Lakini mimi siku zote nimekuwa nikisema nahitaji niishi maisha ya furaha ambayo nimeyatafuta mwenyewe, ambayo nimetafuta kwa jasho langu. Mimi sipendi kitu cha mtu hata kidogo yani. Kama sio jasho langu no. Sipokeagi pesa za mwanaume, mwanaume anilipiagi kodi wala nini. Kila kitu nafanya kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa sababu nafurahia kula matunda yangu.
Okay. Sasa watu wanasema kwamba bwana Ebitoke bila kiki hawezi kufanya kazi, kwamba kazi zako zinabebwa na kiki. Dili unazopata ni kwa sababu ya kiki unazokuwa unafanya, labda ambazo labda hatujui kama ni kiki au la. Unawaambia nini hawa watu?
Sio kweli, mimi ni mtu ambaye nishajulikana. Kwa hiyo ikitokea nimefanya kitu kidogo, watu wataongelea kwa sababu najulikana. Na hamna kampuni ambayo inajielewa inaweza kumfuata mtu ambaye ana kiki za kijinga kijinga mtandaoni. Hamna kampuni kama hiyo. Mimi kampuni zinazonifuata waga zinanifuata sababu ya kazi zangu. Mimi ukiangalia Instagram yangu, yani ni kivutio kimoja sana kwa sponsor wa makampuni. Anaweza tu akaingia kwenye akaunti yangu, akaangalia akavutiwa. Umeelewa? Kwa mimi masponsor wangu wengi wanavutiwa na akaunti yangu na kazi zangu ninazozifanya. Ila sio kwa sababu ya kiki. Sijawahi kuitwa eti na sponsor akaniambia Ebitoke kwa sababu nimekuona una kiki sana, njoo nikupe kazi. Hapana. Umeelewa? Ya ile professional yangu ndo inaongea, kazi yangu ndo inaongea kwenye makampuni. Lakini mimi sifanyagi kiki. Yaani sasa zinanifuataga zenyewe. Yaani sijawahi kukaa eti nipange sio nifanye kiki. Zinanifuataga automatic.
Zinakufuata kivipi tena?
Zinanifuata kivipi? Unakuta tu basi yani.
Ni kwamba watu wanakuwa wanaona labda kitu wanasema
Sasa kwamba mimi nasema leo naamka asubuhi na date na Dulvani. Nasema Dulvani ni boyfriend wangu. Si watu wataifanya iwe kubwa. Watu ndo waga wanakuza vitu. Sio kwamba mimi ndo nakuza kitu. Hapana, ni watu.
sasa leo nimekuona uko na rafiki mpya. Anaitwa nani? Au nimuulize mwenyewe? Mambo?
Poa, safi.
Eh?
Mwache.
Amna, tunapiga naye story tu. Mambo?
Poa, ni aje?
Safi. Unaitwa nani?
Stanley.
Nani?
Stan.
Wewe ni rafiki yake Ebitoke au nimekuona hapa mnapiga story yani kama mnajuana miaka 10? Ni rafiki yako?
Ni mshikaji wangu.
Ndio umekuja naye usiku wa leo?
Tumekutana hapa hapa, lakini tunafahamiana.
Eh?
Tumekutana hapa hapa, lakini tunafahamiana.
Ah, na wewe ulikuja kuangalia BSS.
Yeah.
Wewe na Ebitoke mnafahamiana tangu lini?
Muda mrefu kidogo.
Yaani kivipi? Kuwa dadavua.
Hamna, ni mshikaji wangu tu.
Ah, mnafahamiana tangu lini? Unajua kwa sababu Ebitoke anaanzaga tu kuonekana na mtu, tunaanza tu kumuonaona, mara Simco hatumuoni tena. Mara amekuwa na umesema unaitwa nani?
Stan.
Mara Stani. Mara Stani tena tunamuona kwenye IG yake. Ndio maana tuna wasiwasi tunakuuliza.
Ni mshikaji wangu muda mrefu.
Mbona unacheka ukisema hivyo?
Lazima nicheke kwa sababu maswali unaniuliza ananichekesha.
Okay. Kwa hiyo Ebitoke ni mtu wa aina gani? Wewe unasema ni mshikaji wako sana. Ukiachana tunapomuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kazi zake, yeye ni mtu wa aina gani?
Ni mtu fulani anaishi vizuri na watu, haswa si marafiki zake. Tunaishi naye fresh. Yeah, mchangamfu, mcheshi.
Anachekesha kweli au anatuchekesha tu sisi?
Amna, mpaka mimi saa nyingine nikaa naye na enjoy, ananichekesha.
Na labda kuhusiana na maisha yake, maisha yake yako sana mitandaoni. Wewe kama rafiki yake, hiyo situation kwako ikoje?
Amna, hii ni kazi yake, kwa hiyo ni lazima itatokea kama hivyo.
Kazi yake kuwaweka watu mitandaoni, tuseme wapenzi wake, ni kazi yake?
Hayo labda yeye mwenyewe anaweza akajibu.
Si umeniambia wewe?
Labda yeye mwenyewe anaweza akajibu hayo.
Okay, asante. Sasa Ebi, mimi nataka tucheze mchezo hivi. Nataka tucheze mchezo.
Gani?
Mimi nitageuka pembeni.
Ndio.
Alafu wewe utaangalia kamera. Sawa?
Alafu mimi nitaendelea Okay.
Utaangalia kamera. Ukiwa unaangalia kamera, mimi nitakuuliza swali. Usijibu kwa mdomo, utafanya tu ndio au hapana. Sawa? Bado unampenda Mlela?
Hapana.
Usijibu kwa mdomo. Wewe fanya tu kwa kichwa. Fanya hivi. Kama ni ndio, kama ni hapana.
Okay.
Bado unampenda Mlela? Bado una ujauzito wake? Jibu moja sasa. Bado uko na Simko? Unapenda kiki ya Ebitoke? Jana mara mwisho, jana usiku uliota ndoto gani? Ukuota ndoto? Haya, mimi napenda nikushukuru sana Ebitoke. Lakini nahisi kabla ya kumaliza, mimi naomba uniambie kitu ambacho sikijui, nifundishe kitu chochote ambacho unahisi mimi sikijui kuhusiana na maisha.
Hamna kitu ambacho hukijui. Unajua kila kitu.
No, kuna vitu vingine sivijui. Wewe unahisi mimi sijui nini? Nifundishe.
Kitu ambacho hukijui ni mtu akikuuzi hauwezi ukasmile mbele yake, bali utanuna na kuondoka. Wakati mtu akikuuzi unatakiwa smile.
Sio kununa na kuondoka.
Ili ajione amekukosea.
Wewe mtu akikuudhi Ebitoke unamchekea.
Mimi mtu akiniuzi na smile sana. Kama hivi.
Kwani nimekuudhi?
Ha?
Unaona una smile. Haya, asante sana.
Moja lisahau. Kuhusu masuala mtandaoni pale sikukuelewa vizuri.
Una kitu cha kuongezea?
Ulivyoniambia masuala yake na mtandaoni kuposti watu sikukuelewa, nihisi labda kuhusu kazi zake.
Mwanzo nilikuuliza kuhusu kazi zake, baadaye nikakwambia na maisha yake binafsi, kupost labda wapenzi.
Kakuposti sijui yeye, kwa sababu mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo sikukuelewa jinsi ulivyoniuliza uliza. Si unajua makelele.
Asante.